A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, min amradhina fi hadha al-yawm, miongoni mwa maradhi yetu ambayo tunayo katika nafsi zetu katika zama zetu za sasa hivi, ndugu zangu, ni aria, ni kujionyesha. Tena inasikitisha sana ndugu zangu, pasi na kujitambua ndugu zangu Waislamu, kwamba baadhi ya matendo yetu ambayo tunayafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa matendo hayo ni mema, lakini si lolote, si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Tumeyafanya hayo matendo kwa kujionyesha. Umefunga ewe mwanadamu kwa kujionyesha kwa watu. Kama wewe umefunga kwa kujionyesha kwa mtu fulani akujue kwamba wewe ni mcha Mungu, unajionyesha kwake, Kwa tajiri fulani akuone kwamba wewe ni mcha Mungu, unajionyesha kwake. Unaswali, unajionyesha kwa watu. Unatoa sadaka, unajionyesha kwa watu. Unasaidia watu, mayatima, wajane, maskini. Lakini mambo yote unayoyafanya lazima ujionyeshe kwa watu. Ukitambua matendo yako hayo si lolote, si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ajra la, hayana malipo ndani yake hayo matendo, hayana malipo. Sasa hebu angalia haya maneno mazuri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema, innal murai yud'a yawmal qiyama bi arba'ati asma, hakika ya yule ambaye anafanya matendo yake kwa kujionyesha kwa watu, siku ya kiyama ataitwa kwa majina manne. Siku ya kiyama. Ndugu zangu, inasikitisha. Siku ya kiyama, wewe ambaye unajionyesha kwa watu, wewe ambaye kila jambo ambalo unalifanya lazima ujionyeshe kwa watu, tudaa yaumal qiyama bi arba'a asma, utaitwa siku ya kiyama majina manne. Jina la kwanza utaitwa ya kafir. Astaghfirullah, ndugu zangu, utaitwa ewe kafir, ewe kafir. Kwa hivyo yule mwenye kujionyesha, ndugu zangu, siku ya kiyama jina la kwanza ambalo ataitwa nalo ni kafiri, ya kafir, ewe kafir. Jina la pili ataitwa ya fajir, ewe fajir, ewe muovu. Jina la pili ambalo ataitwa yule mwenye kujionyesha kwa watu. Ndugu zangu, miongoni mwa maradhi mabaya sana, napenda kusema sana katika mada zangu, ambayo tunayo katika ulimwengu wetu wa sasa hivi, wengi wetu, ni maradhi ya kujionyesha. Maradhi ya kujionyesha kwa watu, ndugu zangu, maradhi ya kufanya mambo watu wakuone. Watu wakuone kwamba wewe unamiliki kitu fulani, umefanya kitu fulani, watu wakuone, umemsaidia mtoto wa fulani kumsomesha, naam, umesaidia mayatima, umefanya hivi. Maradhi ya kujionyesha. Kwa hivyo ukaa ukijua siku ya kiyama utaitwa ya kafir, ewe kafir, ya fajir, ewe muovu. Jina la pili. Jina la tatu utaitwa ya ghadir, ewe mwenye kupotea, ewe mwenye kuondoka. Jina la nne utaitwa ya khasir, ewe mwenye kupata hasara. Alafu angalia maneno ambayo utaambiwa. Utaambiwa hivi, habita amaluka wa batala ajruka, matendo yako yote yamepotea na mambo yako yote yamebatilika, swala zako zote zimebatilika kwa sababu ulijionyesha. Swaumu zako zote zimeharibika kwa sababu ulijionyesha. Lakini sikiliza, mwisho utaambiwaje?
Wala khalaqa laka alyawm, hauna chako chochote alyawm, hauna chako chochote siku ya leo, kwa sababu ulijionyesha. Kwa hiyo leo hauna kitu. Faltamis ajraka mimman kunta ta'malu lahu, nenda kwa yule ambaye uliyekuwa ukijionyesha kipindi unafanya hayo matendo. Nenda kwa yule ambaye ulikuwa ukijionyesha kwake. Nenda kwa yule ambaye alikuwa ukijichukua video ukituma mitandaoni ili ya kuone na watu wakuone. Nenda yeye ndo akakulipe, lakini sio mimi Mungu. Utaambiwa hivyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu, ni katika mambo mabaya sana, walakini la na'lam, hatutambui ndugu zangu. La naltafitu alaihi, tunachukulia ni jambo la kawaida kawaida. La naltafit, tunachukulia jambo la kawaida kawaida tu, lakini jambo zito shekhe, kujionyesha kwa watu ni maradhi mabaya. Kujionyesha kwa watu yatapoteza matendo yako siku ya Kiyama. Kwa hivyo utaambiwa faltamis ala man kunta ta'malu lahu, nenda kwa yule ambaye alikuwa ukifanya jambo lolote lile jema kwa ajili yake, ukiswali kwa ajili yake, nenda akakulipe. Ukifunga kwa ajili yake, nenda akakulipe. Ukisaidia mayatima kwa ajili yake, nenda akakulipe. Si alikuwa ukijichukua video wewe ukijionyesha kwa watu kipindi unasaidia mayatima, kipindi ukiswali, kipindi ukifunga, alikuwa ukijionyesha kwa fulani, huyo fulani huyo, nenda yeye ndo akakulipe. Allahu akbar. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya. Walhamdulillahi rabbil alamin.